Yaani leo hapa mtachukua maiti. Hii kwangu mimi mtoto mdogo sana, napiga ngumi moja, ngumi moja yani. Ngumi yangu ina kona, kona yani nikipiga hivi inazunguka hata chooni. Huyu mtoto mdogo sana. Yaani
Lakini inadaiwa kwamba huko kwenu haujashinda mechi nyingi. Sasa hapa itakuwaje kwamba
mimi wewe hizo ledo mbao, mimi niko fresh. Yaani nafunga mazoezi tu watu wengine nini? Yaani huko ile yaani kazi anayo leo huyu.
Na Wanyonyi wamejiandaa kivipi?
Mimi niko poa, nimeshaga unga yangu kilo 2. Mi jamaa tu kumsukumia ngumi ya uso. Jamaa anatoa uhai, inatokea kwa mapua. Mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya kutoka Western Nyanza, kila mtu ananijua. Mimi ndio kusema. Huyu jamaa nimeua. Tanzania wako na matanga.
Lakini inasemekana kwamba kuna ile ngumi ya Sugunyo ile sijui ya nuclear mabomu.
Yaani ngumi ya mabomu inakufuata ulipo. Popote ulipo, nikipiga ngumi moja, huyu anaona nyota. Yaani mtaenda kuchukua mochwari. Hii ni maiti, maiti inakuja keni mtanga, matanga keni kule, tandikeni mikeka, yani ni msiba tayari. Yaani msiba umeingia ndani ya Kenya na yani nakuja kuchukua ushindi ndani ya Kenya. Yeah, mimi ndo Mandonga bwana.
Mimi ndio Wanyonyi. Mimi ndio kioo cha jamii hapa.
Wewe mazogo maana nyani.
Nakuua. Tanzania wako na matanga hapa.
Unajua huyu mshazoea huyu kazoea kwa maana nyani kule mashambani.
Nimeshaga unga kilo 2. Yote nakula mara moja.
Yaani hapa nilipo mimi nina hasira, natamani muanzie hapa hapa.
Niko paka na kuku na mayai.
Yaani natamani nianze hapa hapa. Yaani
Wewe ngoja tulia nikuulie kwa ring. Na kupigia mbele ya watu bwana. Wanyonyi.
Yaani leo napiga.
Hey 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 hey.
Napiga. Yaani huyu leo hapa. Sasa mwanangu naanza.
Nakuua.
Yaani wewe
Uko sawa wewe? Nakuua. Ngoja usitupe huku. Usitupe sema wewe wacha. Wacha bwana, tulia. Wewe unapiga wapi? Ngoja nimuue. Ngoja. Ngoja nimuue, wacha nimuue. Ngoja, ngoja, ngoja nimuue. Ngoja nimuue sasa. Haya nimeanza. Ngoja sasa nimsukumie. Hey. Hai, hai, wacha, wacha, wacha. Hey, wacha, hey, wacha bwana. Hey, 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 wacha. Hey, hey. Hey. Hey.
Nitamaliza huyu. Nitabeba right. Yayuka. Yayuka.
Hey. Ai, wacha, wacha, wacha. Hey. Hey.
Oya, twende machi yenu hapa. Twende machi yenu, mimi nitaumiza hii.
Hey. Ah, wacha, wacha bwana, wacha. Ai, wacha bwana.
Oya Mandonga!
Ai, huyu jamaa bwana.
Oya! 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 Oya, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Wacha, ai, wacha bwana. Ai, utaniua wacha. Eh. Hatukuwa tuuane bwana. Hii ilikuwa ni friendly, hata serikali haijatulipa. Ai, wewe utaniua bwana, wacha mchezo wako bwana. Eh. Reha wase utaniua. Hapana, eh. Ai. Wewe umenipiga kiasi gani bwana? Ai. Mpaka lia sisi imevunjika bwana. Ai. Mimi kitu ya kwanza inatakana ujue serikali mimi haijanisupport. Huyu jamaa amebebwa na ndege kutoka Tanzania mpaka hapa Kenya. Mimi amekuja akanipata, serikali haijanilipa mshahara, niliwakampenia wakashinda, wengine wakashindwa. Mimi hakuna kitu nilipewa. Sasa niko na njaa, hata unga yangu sijapika. Nimekuja kwa ring kupigana. Sasa mko mnasema ati nipigane. Jamaa amenipiga vibaya. Wapi gari ya kwenda mochari? Naku nimekufa. I'm dying. Nimeumizwa. Hey.
Mimi nawashukuru sana wa Kenya kwa sababu wamenisupport sana, wakuchukulia undugu, wakuchukulia huyu ni Mkenya basi ndio kila kitu. Unaona eh? Namshukuru sana Ruto naye, maana nitoka hapa ameniambia atanipa tiketi ya ndege kurudi zangu Tanzania, si ndio? Oya wazee, poa sana wazee. Nashukuru sana kwa chini mmenisupport na nini, si ndio? Kwa hiyo poa tu, lakini mnajua mna huzuni, lakini ndio hivyo, hiyo ndio mechi. Au sio wanangu? Poa poa. Oya wanangu fresh.
Wacha, ai, wacha bwana, ai utaniua wacha. Hey. Hatukuwa tuuane bwana. Hii ilikuwa ni friendly, hata serikali haijatulipa. Ai, wewe utaniua bwana, wacha mchezo wako bwana. Eh.
Rehawase utaniua.
Mechi kila kitu.
Hapana, eh. Ai. Wewe umenipiga kiasi gani bwana? Ai. Mpaka lia sisi imevunjika bwana. Ai. Mimi kitu ya kwanza inatakana ujue serikali mimi haijanisupport. Huyu jamaa amebebwa na ndege kutoka Tanzania mpaka hapa Kenya. Mimi amekuja akanipata, serikali haijanilipa mshahara, niliwakampenia wakashinda, wengine wakashindwa. Mimi hakuna kitu nilipewa. Sasa niko na njaa, hata unga yangu sijapika. Nimekuja kwa ring kupigana. Sasa mko mnasema ati nipigane. Jamaa amenipiga vibaya. Wapi gari ya kwenda mochari? Naku nimekufa. I'm dying.
Mimi nawashukuru sana Wakenya kwa sababu wamenisupport sana, wakuchukulia undugu, wakuchukulia huyu ni Mkenya basi ndio kila kitu. Unaona eh? Namshukuru sana Ruto naye, maana nitoka hapa ameniambia atanipa tiketi ya ndege kurudi zangu Tanzania, si ndio? Oya wazee, poa sana wazee. Nashukuru sana kwa chini mmenisupport na nini, si ndio? Kwa hiyo poa tu, kila mnajua mna huzuni, lakini ndio hivyo, hiyo ndio mechi. Au sio wanangu? Eh, poa poa.
Nyama wanifuatafuata na kila ninapokanyaga unami, kwani tumekuwa pacha kwangu uzindu nami kwako ambari.
Oya wanangu fresh.
Hutaki kamwe kuniacha nyama, unanivuruga akili. Wa msomboa wangu rohani ambaye hamsikizani. Nyama huyo, nyama, nyama huyo, nyama huyo, nyama, nyama huyo, nyama ameshatolewa, nyama huyo, nyama ameshatolewa, nyama huyo. Basi nimeshafika kwa huyo ngangari kiboko yako, kwa hizo ngoma ze nyama we utaniacha uende zako, na wala sitaki kujua nyama ni wapi huko utokako, bora umeshakikosa kiti umeshindwa ni shauri yako. Nyama huyo, nyama, nyama huyo, nyama huyo, nyama, nyama huyo, nyama ameshatolewa, nyama huyo, nyama ameshatolewa, nyama huyo. Naona hiyo chupa yako sasa itarudi baharini, huyo aliyekutuma nyama mpashe akauchimbe tena. Ingawa walisema ni heri mapenzi kuliko mazoea hayo. Nyama wanifuatafuata na kila ninapokanyaga unami, kwani tumekuwa pacha kwangu uzindu nami kwako ambari. Hutaki kamwe kuniacha nyama, unanivuruga akili. Wa msomboa wangu rohani ambaye hamsikizani. Nyama huyo, nyama, nyama huyo, nyama huyo, nyama, nyama huyo, nyama ameshatolewa, nyama huyo, nyama ameshatolewa, nyama.
Yule jamaa sio mtu mzuri. Haki ya Mungu sio mtu mzuri. Mimi ona, mimi tulikuwa tu ni friendly na serikali zote mbili.
Ungechukua strapping kulikia nyasi.
Serikali. Jamaa amenipiga vibaya. Wewe uko mbele. Kumbe jamaa ametumia ngumi vibaya bana. Ametumia ngumi ya Van Damme. Anatupa ngumi ya Van Damme hivi karibu aniue. Sasa mimi kumwangalia anatumia ngumi mpaka ya Jackie Chan. Anasimama kwa hewa kama Bruce Lee bwana. Mimi hapo
Hey, hey, wacha, hey.
anatumia ngumi. Unajua ametupa ngumi hivi kuangalia, nikaona Jackie Chan kando.
Hey, hey.
Jamaa kusukuma ngumi vizuri karibu nifikie kwa kichwa. Hiyo ngumi ni ya Van Damme.
Hii ni ngumi hii.
Hii ni ya Van Damme hii. Hii ni ya Van Damme lakini imenifikia ikifika ni ya komando. Jamaa ametupa ngumi, nashuku huyo jamaa sio Mtanzania. Yaani kama ametupa tu ngumi vizuri. Singesonga kando ningekuwa sasa niko hapa juu mbinguni. Ai, mle mwekeni hapo njirasa.
Na mtazamaji, niko katika hospitali ya St. Jude hapa mjini Nairobi, mahala ambako nimemfuata Bwana Wanyonyi ambaye ameweza kulazwa hapa. Kama vile unavyojua mtazamaji, ni kwamba Wanyonyi aliweza kupigwa makonde na Bwana Mandonga kutoka nchini Tanzania, na inadaiwa kwamba Wanyonyi aliweza kujeruhiwa vibaya sana na hata kupoteza nguvu zake za kiume kama vile mitandao ya kijamii inavyosema, na vile vile inadaiwa kwamba baada ya kupigwa yale makonde ya kichwa mazito, Kutoka kwa Bwana Mandonga inadaiwa kwamba Wanyonyi aliweza kupoteza fahamu, na hapa tu nimemtembelea kwenye hospitali ya St. Jude ili niweze kutangamana naye moja kwa moja aweze kutueleza mbona akapigwa. Ikumbukwe kwamba mtazamaji, kabla nimlete Wanyonyi hapa ni kwamba Wanyonyi ana historia pana tu, anatokea magharibi mwa Kenya. Yeye amesoma hadi darasa, nisiseme masomo yake, lakini wenyeji wanasema kwamba amekuwa wanga, amekuwa akifanya mazoezi ya usiku, kwa hiyo ni mtu mwenye misuli zake. Lakini ni jambo la kustaajabisha kwamba aliweza kupigwa makonde na Bwana Mandonga kutoka nchini Tanzania. Na Bwana Wanyonyi, naomba samahani uweze kunyanyuka kidogo tuongee.
Wapi? Ako wapi? Ako wapi tena?
Mimi ni mwanahabari.
Oh.
Samahani kidogo uweze kunyanyuka kidogo uketi tuweze kuongea.
Oh, jamaa bwana, kwani alitumwa aniue? Hii ilikuwa ni friendly match man.
Sasa kwanza tuanze, Bwana Wanyonyi, kwa nini ulipigwa?
Kitu ya kwanza mimi nilikuwa nimeshaga unga yangu korokoro mbili. Na nikaambia bibi, girlfriend, hii ugali nipikie before niende vita. Sasa huyu jamaa akatoka Tanzania, huyu Mandonga. Yeye akaenda akachukua ngumi kutoka Ukraine. Nikasema na bro, hii kitu ni friendly, hata president wetu wa Tanzania, wa Kenya anajua Ruto. Mbona ukuje kama umejiami? Mimi amenitegua kichwa. Nikamwambia oya bro, haitakani unipige ni kama unaniua. Sasa jamaa alipoanza kutupa ngumi, mi alipotupa tu ngumi ya kwanza pap, hey, news reporter. Mimi niliona ngumi ikatoka huko. Okay, nikafikiria ni yeye anatupa. Kuangalia ngumi before nifikie, nikaona Chakchai amesimama hapa kando. Nikasema basi kwani mko karate? Nikasema okay, wacha. Kwenda kusimama vizuri, nikaona ngumi yenyewe imebadilika, imebaki ni Bruce Lee. Nikasema sasa huyu jamaa kumbe ako serious. Nikasema ho, basi. Sasa wewe utajua mimi na Makitale niko na kutandika. Jamaa kutupa ngumi pap. Ngumi kunifikia ni ya Van Damme. Kuniguza tu pap, kumbe ni komando.
Lakini kuna wale wanasema kwamba ulipigwa kwa sababu wewe huwa hufanyi mazoezi. Ulifanya mazoezi lini mara ya mwisho?
Mimi mazoezi nafanyanga, mimi usiku, mimi ni night runner. Huwa nagonga milango zaidi ya 39 kila usiku. Ai, mazoezi gani mimi sifanyangi? Ni speed gani mtu anaweza nishinda kwa giza? Nimekuwa nakimbia sana, but huyu jamaa the way alikuwa ananihandle, alikuwa anatumia ujuzi yenye si yake. Ai, wacha nilale kidogo. Alafu bro, wacha nikwambie. Hao wa Tanzania wacha wajue. Niko nakuja hiyo Tanzania, naenda kupiga twaki duku, nimtandike ngumi original, naenda kutoa ngumi kwetu, Ema Lakisi. Nampiga kumuua na huyu Mandonga. Baka rais wao President Samia Suluhu anipatie ndege ya kunipongeza kunileta Kenya. Mimi ni mbaya sana. Kaka nyola hapa kichwa inaniuma, wacha nilale.
Yote tisa, mtazamaji, tunaendelea kufuatilia habari hizi na nitajaribu pia nione kama nitampata Bwana Mandonga, manake nimeelezwa kwamba yuko mitaa ya Kariakoo hapa jijini Nairobi.
Nazileta natapika damu, natapika damu.
Nione kama nitasema naye moja mbili, nitakujulisha.
Natapika damu, niletee ndoo, natapika damu.
Kwaheri kwa sasa.
Nyama huyo, nyama, nyama huyo. Nyama huyo, nyama, nyama huyo. Nyama ameshatolewa nyama.
Babu, nilikwambia usipigane. Uliniambia ukienda hapo kwa wrestling utapigana ushinde. Ukiniambia ati nitakuja nikupata hapa pale maututu analalanga.
Ona yule mtu mimi nilikuwa nafikiria anakuja kupigana na mikono. Kumbe amefunga mabomu kwa mikono zake. Amenipiga wabone, amenitumia lakini wabone. Nikienda Tanzania atajua mimi ndio mzee wa kofia.
Babu, wewe ni muongo. Ulikuwa unapiga manyani za ushago. Babu, siku moja macho yako utakuja kuona masikio bila kutumia kioo. Hadi hiyo dondi imekusaidia.
Na unaona mnaleta watu wanakuja kuona watu wagonjwa, wanakuja kutisha wagonjwa wa kitanda.
Usijali.
Sasa nikikufia huku mtoto
Utakufa.
Nasi wacha usiguze hapo. Hapo ndio.